Kwa takribani wiki mbili sasa, ukiongelea watu ambao wana trend sana kwenye mitandao ya kijamii, basi huwezi kuacha kumtaja Lord Music. Huyu ni msanii ambaye unaweza kusema ni chipukizi ama ni msanii ambaye jina lake bado halijawa sana midomoni mwa watu, lakini ukisikiliza content zake ni mtu ambaye ana kitu ndani yake ama kuna kitu ambacho unaweza kukipata ama unaweza kukisikia. Ana melody fulani hivi unaweza kumtafuta Mario wa zamani, hapa naongelea katika swala la kulia na mapenzi, lakini pia unaweza kupata watu wengi sana kupitia kwa Lord Music. Sasa Lord Music ametamba sana na kibao chake, kibao ambacho kimetokewa kukubalika sana na watu. Hapa unaweza kusema watu ambao wanakuwa wakiguswa na mapenzi kwa namna moja ama nyingine, wengi wametokea kukielewa sana kibao hiki. Nadhani na wewe mfuatiliaji wa Bill Media, kama umekisikia kibao hiki basi obvious utakuwa unanielewa kile ninachokisema kwamba ni kiasi gani watu wameielewa ngoma ya Lord Music. Miongoni mwa watu ambao wamewagusa ngoma hii ni pamoja na Hamis Taletale. Hamis Taletale yeye mwenyewe pia ameisikia hii ngoma, na ikumbuke kwamba Hamis Tale ni manager ama ni miongoni mwa viongozi wakubwa kabisa wa WCB. Kwa hiyo Hamis Tale baada ya kumuona ama baada ya kusikiza ngoma ya kijana huyu, aliomba watu wamtag ama wamjulishe kwamba huyu kijana anaitwa nani. Yeye alipost clip ikionyesha ama ikisikilizika ngoma ya kijana huyu, lakini akasema anaomba mtafute ili amjue na ikiwezekana aweze kupiga naye story, kitu ambacho kiliibua hisia nyingi sana kwa watu. Watu wakisema kwamba huenda akasainiwa WCB, Lord Music, sababu tunaelewa miongoni mwa recording label kubwa nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, basi WCB ni miongoni mwa hizo label kubwa ama recording label kubwa. Sasa wanapoona kipaji kama hiki ama kipaji cha mtu kama Lord Music, afu kiangalia management yake ikawa inasuasua, hivyo kwa namna moja ama nyingine ni lazima waweze kutumia fursa hiyo na kumchukua na pamoja kumshika mkono na kumbrush kijana kama huyo na aweze kufanya vitu ama aweze kusikika mbali zaidi. Watu wengi sana wameliongelea hili swala kwamba huenda WCB wakamsign, na pia WCB wameonyesha interest zao kwa kijana huyu Lord Music, ambapo wameweka wazi kwamba wanamtafuta na ikiwezekana kumsign katika recording label ya WCB. Hiyo inawezekana. Hii ni kutokana na kwamba hivi sasa kijana amekuwa kihit, na baada ya kurelease video yake jana, pia ni video ambayo imepokelewa kwa ukubwa sana kulinganisha na ngoma ambazo alishawahi kuzifanya before. Kwa hiyo ni kama nyota inayo chipua ama ni kama nyota ambayo inaanza kuangaza sasa. Hivyo macho mengi sana yamekuwa kwa kijana huyu Lord Music. Sio tu WCB bali recording label kubwa nyingine nchini Tanzania zimeonekana kushow interest kwa kijana huyu ama mwanamuziki huyu. Hii ni baada ya watu wengi sana kumtazama na kuweza kupost video na nyimbo yake, huku wakionyesha ni jinsi gani wamekubali mistari ama wamekubali uandishi wa msanii huyu ama anayefahamika kwa Lord Music. Miongoni mwa recording label nyingine ambazo anatarajiwa ama watu wanatarajia kwamba yanaweza akasainiwa ni pamoja na Next Level recording label ambayo ipo chini ya Rayvanny, msanii kutoka WCB. Pia ikumbuke kwamba Rayvanny amemintroduce msanii wake wa kwanza ambaye amemuita Firstborn siku ya juzi, lakini wakiweka wazi kwamba tarehe 24 anatarajia kumweka kumleta rasmi kwenye music, ambapo inawezekana kabisa akaachia ngoma yake ya kwanza kama sio EP, vyovyote vile atakavyoanza, lakini ndipo anapoenda kutambulishwa rasmi kwa Watanzania na ulimwengu kwa ujumla kwamba kuna kijana anaenda kufanya kitu chake ndani ya recording label ya Next Level iliyo chini ya Rayvanny. Lakini sasa kutokana na vile watu ambao wamekuwa wakimuona kijana huyu Lord Music, wameweza kutabiri pia kwamba inawezekana Rayvanny ashafanya mazungumzo naye na anaweza akamsign ili aweze kuwa chini ya recording label hiyo. Ukizingatia pia Next Level Music ni recording label ambayo inachipukia pia, sababu haina track ama haina ngoma hata moja. Hivyo pia kutokana na watu ambao watakuwepo ama kama watakuwa na vichwa vikali, itasaidia sana recording label hiyo kukua kwa kasi sana. Hiyo ni kutokana na vichwa ambavyo vitakuwepo chini ya recording label hiyo. Lakini pia Konde Gang haijawa nyuma.
Everybody knows Harmonize ni mtu wa kutumia fursa. Na mwenyewe unaambiwa meneja wake ama miongoni mwa meneja wake wameonekana kushow interest kwa Lord Music, ambapo wamefunguka kwamba anaweza akasainiwa chini ya Konde Gang na kuweza kujumuika ama kuambatana sasa na kijana Ibra pale ili waweze kuisukuma gurudumu hili la mapenzi, sababu kwa upande wa Country Boy yeye ni mtu wa michano sana, huku teacher mwenyewe ama bosi wao Harmonize yeye akionekana ni mtu ambaye ni mtu wa kuswitch, atabiliki. Unaweza mkuta kwenye mapiano kama unavyojiita teacher, pia unamkuta kwenye aina nyingine ya muziki. Yoyote ni kuhakikisha anaendelea kumaintain, I mean, na pia anaendelea kupaa zaidi kupitia muziki. Sasa kupitia kumsign Lord Music pia itasaidia kwa Konde Gang ama Konde Music Worldwide pia kujiongezea wigo wake wa wasanii wakali, sababu ukimsikiliza Lord Music ni mtu ambaye ana maandishi ama anaandika nyimbo vizuri sana ama ana uandishi wake umetulia. Hivyo kuwepo kwa vichwa hivi chini ya Konde Gang vikaungana na kina Killy, japo tunaona wapo kimya, lakini kina Chidi pia, of course Chidi Killy ni mtu ambaye ameachia nyimbo za kutosha. Chidi ambaye ana tarehe 24 rasmi anaenda kuachia nyimbo zake pia ambayo ni extended album, I mean EP yake. Lakini pia King Music kama recording label kubwa nchini Tanzania, nao hawajawa nyuma. Pia wameonyesha kushow interest kwa kijana huyu ambaye ni Lord Music. Ifahamike kwamba Kings Music ni recording label ambayo ina wasanii kama Ali Kiba mwenyewe, ina Abdu Kiba, pia ina mtu kama Tommy Flavour na Kituga. Pia kwa watu wanasema kuongezeka kwa Lord Music katika familia ya Kings Music inaweza kusaidia pia, si tu yeye kumboost kuonekana kimataifa zaidi ama kuonekana na Watanzania wengi zaidi kufuatia kuwa chini ya recording label ambayo inamilikiwa na msanii mkubwa nchini Tanzania, East Africa na Afrika kwa ujumla. Lakini pia na yeye utaonekana mchango wake kwa sababu ni mtu ambaye kama nilivyosema awali ana ujuzi wa kuandika nyimbo ama mashairi. Hivyo kutokana na hicho ama kutokana na hilo, inawezekana kabisa muziki wa Kings ukawa good sana kutokana na contribution ambayo ataifanya Lord Music katika kipande kile. Hizo ni miongoni mwa recording label ambazo zimejaribu kutoa ama kuonyesha interest kwa Lord Music, lakini pia mameneja mbalimbali ama mapromoter mbalimbali wameonyesha kumkubali sana huyu Lord Music, na hivyo inawezekana kwa namna moja ama nyingine akaonwa ama usishangae ukamuona kwenye recording ama miongoni mwa recording label hizi kubwa kama nilivyokuambia WCB, Kings Music, Konde Music Worldwide pamoja na Next Level. Hayo yote yanawezekana. Stay tuned kuwa nasi kupitia hapa Bill Media ili tuweze kukupa updates mbalimbali. Mpaka muda na wakati mwingine. Bye.